Hivi mpaka leo bado unajiuliza sehemu gani nzuri ya wewe kukufanya ngozi yako iwe angavu? Mimi nakushauri ni sehemu moja tu ambayo ni pekee bora, ambayo inatoa huduma nzuri na za kisasa. Vipodozi vyao havina kemikali hata kidogo, ila tu vinakufanya uweze kuwa angavu wakati wote. Jibu ni moja, TONNY Cosmetics. Hawa ni wauzaji wa vipodozi bora na vya kisasa kabisa ambavyo havina kemikali. Wanapatikana barabara ya 7 jijini Dodoma, Tanzania. Lakini pia wanapatikana kwenye mitandao yao ya kijamii kama TONNY Cosmetics. Sasa nitakwenda kuzungumza na mkurugenzi au muasisi wa TONNY Cosmetics, ndugu yangu Tony, ili tuweze kufahamu machache kutoka kwake. Brother Tony, mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Poa, hali vipi?
Tunashukuru Mungu salama upo.
Halo, imekuwa ni muda kidogo hatujapata nafasi ya kukutana, lakini leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana. Kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi, kama kuna changamoto pole sana.
Asante sana, karibuni pia sana.
Nashukuru sana. Leo tumeona kuna ugeni wa Jacqueline Wolper. Hebu tunatamani kufahamu lengo kubwa lilikuwa ni lipi?
Lengo kubwa ni kuendelea kukuza brand, alafu pia kikubwa zaidi kwa sababu tayari tushakuwa brand, ila tunataka iwe ukiwa na brand pia ukaleta brand, kuna kitu ambacho nakitengeneza kikubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni tunatengeneza kitu ambacho ni kizuri ambacho kinaweza kikawasaidia hata wale wanaoona, wale wanaotuona tukawa hata mfano kwao. Alafu kingine si kwamba tunakopi vitu kwa watu, no, tunafanya kile kitu ambacho kimenyooka, tuna uhakika na kile kitu ambacho tunakifanya, na ndio maana ye mwenyewe hata ukimpigia simu moja kwamba kwa Tony, ye mwenyewe anafurahi, yani anatamani aendelee kuwepo. Yeah.
Na tumesikia kwamba kuna siku mbili za yeye kuwepo hapa, yani leo na kesho. Ni kweli?
Ni kweli, na hata ukiingia pale kwenye zile posti ambazo zimepostiwa, so ni tarehe 26 na tarehe 27.
Okay. Lengo kubwa ambalo limemfanya aweze kuja hapa ni lipi?
Lengo kubwa ambalo limefanya kuja hapa mimi,
No, Wolper, hapa tunamzungumzia Wolper kwanza.
lengo kubwa ambalo limemfanya yeye kuja hapa ni kulikuwa na uzinduzi wa product zake na kutoa elimu kwa wateja wake wa Dodoma katika mikoa ambayo ina wateja wengi na katika mikoa ambayo ina mawakala wakuu. Sawa, imekuja kuonekana Tanzania ni TONNY Cosmetics pekee ndiye wakala mkuu wa WOLSHER Product, ndo namba moja, na ndo mtu ambaye anamshauri vitu ambavyo vimenyooka na anaviweka kwenye akili yake na anaenda kuvifanyia kazi, then maisha ya biashara yanaendelea. Kwa hiyo ni watu ambao tunaelewana kibiashara zaidi.
Hongera sana kaka Tony.
Asante sana.
Na bidhaa ambazo wamekuja nazo, ina maana kuanzia leo na kuendelea zitakuwa zinapatikana kwa gharama nafuu kabisa.
Zitakuwa zinapatikana kila siku kwa gharama nafuu, na ukiona umekosa hapa, jitahidi kusubiri, labda ni changamoto tu za usafiri, za usafirishaji, ila ukikosa hapa usiende sehemu nyingine. Jua duka la yani Tanzania hii, kwa Dodoma pia utampata wakala mkuu ni TONNY Cosmetics pekee, hakuna mtu mwingine. Wengine nadhani ni kufuata nyayo za mtu.
Hivi bro, tunatamani kufahamu ilikuwaje wewe ukapata nafasi ya kuwa wakala mkuu? Ni kutokana na bidhaa zako, jinsi ambavyo unaziuza, au pengine huduma yako kwa wateja? Kipi ambacho kilifanya uweze kuwa wakala mkuu?
Yale ni makubaliano ya na mimi na Jacqueline Wolper. So tumetoka mbali, tulikuwa na mazungumzo kadhaa mpaka akaanza kuzitengeneza hizo biashara. Ni kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunashirikiana. So kushirikiana kuna maelewano ya hapa na pale, si ndio? Akajikuta yeye katuelewa na sisi tukamuelewa, tukaelewana kibiashara zaidi. Akajitahidi kuzingatia maelekezo na yeye tukajitahidi kuzingatia maelekezo yake, tukaendelea na biashara na swala likakaa, kwa sababu kikubwa tulichokuwa tunamshauri ni kwamba tengeneza kitu ambacho mteja akichukua kesho atahitaji tena. Usitengeneze kitu cha kwenda kumsumbua mteja uanze kumshauri kwa kupata shida, na ndio maana hatumii nguvu. Mtu akija tu kitu fulani anakitumia na anakuletea matokeo ndani ya ule muda ambao umemwambia.
Okay. Tofauti na bidhaa za WOLSHER, kuna makampuni mengine ambayo pia wewe ni wakala wa hayo makampuni ya vipodozi
Sisi ni mawakala wa kila aina ya mafuta. Yoyote yule mwenye product za mafuta, yoyote yule mwenye perfume, sawa, sisi ni mawakala. Kwa hiyo hatukosi kitu. Kila kitu ambacho unakiona wewe mtandaoni kwako ni fulani anakitumia, ni fulani anakitengeneza. Ukija kwa Tony huwezi kukosa, kwa sababu ndio duka pekee ambalo limetegemewa Dodoma.
na ndio linalo supply maduka mengine madogo madogo.
Ya, ukifuatilia zaidi, ukitaka vitu original, sawa? Ni TONNY Cosmetics pekee barabara 7 ndiye supplier wa maduka yote madogo madogo na makubwa baadhi ambayo yanataka kuyafikia Tony, japo wanaweza wakatufikia, wasitukamate, na pia wakitukamata sidhani kama watatugusa.
Nimeipenda hiyo, imekuwa wakitufikia wanaweza wasitukamate, wakitukamata wanaweza wasituguse. Ukiona maana gani kaka Tony?
Hatushikiki kwa sababu wale wanavyowaza kuja kutukamata sisi, yani wanavyofikiria kuja kutukuta sisi, sisi tunafikiria kuwa zaidi ya hapa tulipo. Kwa hiyo sidhani kama tutaweza kushindana nao, tutabaki kuwa namba moja kama tulivyo mpaka sasa.
Okay. Pengine kwa watu wa mikoani na ambao wanatamani kupata huduma kutoka kwako, ni namna gani utaratibu wa kuwa wanapata hizo huduma za bidhaa zenu?
Watu wa mikoani pia bila kusahau mpaka nje tunatuma, mpaka nje na hapa tunatuma, Nje ya Tanzania pia tunatuma.
Nje ya Tanzania.
Kwa mfano jana tulikuwa Dodoma FM pale tunapokea simu za Sweden, USA. Asilimia kubwa watu wengi wanatamani kuhudumiwa na sisi kwa sababu wakitufuatilia vitu vyetu vinafanya uhakika tofauti na vitu vya Kongo ambavyo vinaweza vikawa ni vya kuigiza. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo vimenyooka na vya uhakika zaidi.
Kwa mtazamo wako sasa hivi Tanzania tuna uwezo wa kuwa na viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa nzuri na zenye ubora wa hali ya juu?
Uwezekano upo, tena kupita maelezo. Issue tu ni msimamo bado haupo, ila uwezekano ni mkubwa sana kwa sababu tunaaminiwa kwa kiasi kikubwa kuliko kwa wenzetu nje za nchi. Sweden huwezi ukazungumzia, yani huwezi ukaiweka kwenye masuala ya kuilinganisha na Tanzania, lakini tayari ni watu ambao wanatamani kuja TONNY Cosmetics kuchukua vitu vyetu. Kwa hiyo ndo hapo unapata picha kwamba tayari Tanzania ikishakuwa na viwanda sawa, kwa hali ya juu, asilimia kubwa, na wale pia watatamani wawe kama sisi, wakati wao ni wapo juu yetu.
Ya, ni kweli kabisa. Sasa neno gani ambalo unatamani kuambia pengine Watanzania ambao wanazalisha bidhaa lakini pia hawafahamu kama kuna TONNY Cosmetics ambaye yupo ana uwezo wa kuwa wakala wa zile bidhaa zao?
Nachotaka kuambia tu tusikilizane, tuelewane. Kuna wengine mnaweza mkazungumza lakini wakachukulia poa, wakawa hawajajua. Kuna wengine si wanakurupuka, kwa hiyo vitu vyao asilimia kubwa wanakuta havina uthibitisho. Ndio maana tunakuwa na uwakala na watu ambao wamevipitisha kila baadhi ya vipengele ambavyo sisi tunajua kwetu ni sahihi, kwa sababu sisi tunapima na ngozi, tuna washauri waliosomea, so hatufanyi kitu kwa kumharibu mtu mwenzetu, kwa sababu mteja anavyokuja anataka kuja kupendeza, akawaambia na wengine, nimeenda TONNY Cosmetics, nimepima ngozi yangu, nimeenjoy huduma yao iko namna hii. Walio wengi sasa hivi ukifuatilia maduka mengi, yani asilimia kubwa ndio iko hivyo, ni watu ambao wanauza kwa sababu wanacho, hawajui kinafanya nini. Ni mteja akija nataka kitu fulani, atampa hivyo. Hapa utakuja haujui kitu chochote, tutakupima ngozi yako, tutakusomea matatizo ya pale, tutakupa kitu ambacho kinataka, yani ambacho ngozi yako inataka, na ukaenda kupendeza vile ulivyotaka na vile mashine ilivyotaka.
Okay. Umesema kuna namna ya kupima. Huu upimaji unafanyika kwa gharama au ni bure mteja anapokuja hapa?
Huu upimaji unafanyika kwa gharama, ila gharama yake sio kubwa, ni 20,000. Inategemeana sasa na mteja. Kuna mwingine anaweza kawa mteja zaidi ya jana, unaweza ukamfanyia ofa tu akapima bure, akafanya mambo mengine, mambo yakaendelea ili aendelee kuenjoy na sisi.
Okay. Na nimeona pia wateja jinsi wanavyokuja hapa, wahudumu wa hapa au wauzaji wanakuwa kama kuna elimu fulani ambayo wanaitoa. Hawa wanakuwa tayari ni wasomi ambao wamesomea masuala ya ngozi au ni namna tu walivyo na uzoefu wa katika biashara hizi?
Kifupi sisi TONNY Cosmetics tumejipanga sehemu nyingi sana. Kwa mpaka sasa tulipofikia hatuna watu ambao wanaigiza kwenye masuala ya ngozi. Mteja anavyokuja, mhudumu yoyote atakayekutana naye humu ndani ni anajua sawa, nikasomea. Kwa hiyo hata akimpa maelezo, mimi nataka niwe hivi, hata kama haina haja ya kupima, ana uwezo wa kumwambia ni kitu gani atumie ili apendeze.
Yeah. Kwa sababu pia nimeona jinsi gani wahudumu wanavyowapokea na nini. Kwa kawaida huwa unakaa nao vikao kwa ajili ya kuwaelekeza au ni wao wanajua majukumu yao?
Binadamu tuna tabia ya kujisahau. Kifupi huwa tunakaa nao kikao baada ya muda, tunakumbushana yale ambayo tunajikuta labda wamesahau.
Kwa hiyo tukishakumbushana kama hivyo tunazidi kujiboresha zaidi. Mtu akikaa muda mrefu, kuna wengine unakuta kuna kazi yake anajisahau ni nini afanye, japo yeye nikasoma anajua, ila kuna kukumbushana. Kwa hiyo vikao ni muhimu, unakumbushana. Sisi ni binadamu, ukimkumbusha atajiongeza, atafanya zaidi ya pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifanya sahihi zaidi ni hicho.
Unajua sasa hivi Tonny kuna matapeli wengi sana kiuhalisia. Nikizungumzia Tanzania yetu lakini pia hata nje ya Tanzania. Nyinyi mnaepuka vipi ile scenario ya kwamba kuna matapeli ambao wanajifananisha na nyinyi?
Hiyo changamoto tulishawahi kuipata mara moja tu tangu tuwe na brand ya TONNY Cosmetics. Ilivyotokea mara moja tukafuatilia kiundani zaidi, tukajitahidi kuzingatia zile sheria ambazo zinatakiwa, tukalifanyia kazi mpaka leo hatujapata hiyo changamoto, na wateja wetu mpaka wa nje wapate changamoto hata ya usafiri, wanapata mzigo vile wanavyotaka wao. Yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao wapo nje ya Dodoma au nje ya Tanzania wanapohitaji huduma zenu, gharama za usafiri ni juu yao au ni kwa Tonny?
Gharama ni juu yao, inategemeana ni nini kachukua. Kuna mazungumzo ya mimi na mteja, kitu alichochukua inategemeana tumebalansiana vipi mpaka tumefikia pale ambapo namwambia usafiri itakuwa juu yangu. Kwa hiyo yale ni maelewano ya mimi na mteja, ila hatujawahi kubishana na wateja kuhusu usafiri na kuhusu huduma zetu.
Nilisikia pia kuna huduma au niseme kuna vipodozi au mafuta kuanzia shilingi 1000, 2000. Kuna ukweli ndani yake au ni kuanzia 5000 na kwenda juu 10,000 ngapi?
Kwa mtu anayetaka kupendeza, kifupi, anayetaka kupendeza vizuri, kung'aa vizuri, kuglow vizuri, asiwe na changamoto yoyote ya ngozi, atapata mafuta kuanzia 25,000. So hayo mengine ya chini ya hapo ni vitu vya kawaida, labda booster ambazo unaweza ukachanganya kwenye yale mafuta ambayo ni ya bei ndogo, ukaboost akaleta kwenye level ya 25,000. Kwa hiyo ni bado yeye mwenyewe atajiongeza akienda kutumia, akiona aongeze kipato, apendeze zaidi ya yule aliyemuona jana, atakuja na ile hela yake 25,000. Zaidi ya hapo tutazungumza, alafu tukaendelea kufanya vile vitu vya msingi, akaendelea kupendeza zaidi. Kwa hiyo hizo bei ninazokuambia si kwamba taharibika, atapendeza, ila kuna kupendeza zaidi. Yeah.
Ofa ambazo mlizonazo Tonny kwa kipindi hiki cha siku hizi mbili, lakini pia na mwendelezo zitakuwaje?
Hizo ofa tunazitoa si kwa mteja wetu yoyote yule. Kifupi, kesho utapata ufafanuzi zaidi au Dodoma FM pale saa 2 watafuatilia, tutawapa maelekezo hizo ofa zitakavyokuwa, yani mstari wake ulivyo, atakuja na nini ambacho kitamfanya apewe ofa, hivyo atachotapewa taratibu zote ili aje akiwa anajua anakuja kufanya nini na anakuwa nani.
Okay. Sasa Tonny, swali langu la mwisho, kuna Watanzania pengine au watu wanaoishi nje ya nchi wanajiuliza kwa Tonny kuna aina ngapi ya vitu ambavyo vinapatikana? Je, ni lotion peke yake, ni sabuni peke yake, ni mafuta peke yake au vyote vinapatikana?
TONNY Cosmetics hauzi vyombo tu na nguo, ila asilimia kubwa kwenye upande wa masuala ya vipodozi, kunukia, kung'aa, kuglow, kuwa natural vizuri, huwezi ukakosa, kwa sababu utapata kuanzia ushauri wa bure, kupima ngozi bila kusahau unaweza ukapata bure, inategemeana na mteja ni wa aina gani. So kingine cha mwisho naweza nikasema una uwezo wa kuja kushauriwa hata kama hauna hela ukaenda, ila siku nyingine ukarudi ukaja ukachukua hizo bidhaa. Na una uwezo wa kuja kupima kwa 20,000 au kila mwisho wa mwezi tunatoaga ofa 10,000 kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Unaweza ukaja kupima ukajua ngozi yako inahitaji nini. Kama ile hela haijafika unaenda kujiongeza pia, ukaja vile vitu jina lako litakuwepo kwenye mashine, na vile vitu ambavyo ulitakiwa utumie vitakuwepo kwenye mashine. Ukija hiyo siku utataja jina, itaangalia kilikuwa ni nini na nini. Hiyo hela yako ilipofika, tunakupa ile bidhaa ambayo itatakiwa kutumia kwenye ngozi yako.
Tonny, neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Njaro TV na Watanzania na Wanadodoma wote ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia Njaro TV.
Kifupi, Njaro TV nashukuru sana kwanza kwa kuwa nasi muda wote, kwa kuendelea kujua thamani yetu, na sisi tunajua thamani yenu ni ipi, kwa sababu nyinyi ndio mnaotufikisha mbali zaidi, japo tulivyoanza hatukujua kama tungefika hapa, ila ni neno moja ambalo naweza nikasema waendelee kutuamini kama walivyotuamini mwanzo, wakati bado hatujawa hapa tulipo leo. Tuendelee kuwa pamoja, tutazidi kuwaboreshea zaidi Huduma ya TONNY Cosmetics na waendelee kupendeza zaidi. Hatutaki kusikia lawama zozote. Kila star kila baada ya mwezi huwa wanakuja mastaa wengi sana. Tujaanza na Jacqueline Wolper. Wolper ni mtu ambaye ni familia na wengine pia ni familia, lakini kulingana na jinsi tunavyoishi nao, so waendelee kuenjoy nasi. Tukimalizana na Jacqueline Wolper kesho tutawajulisha pia kitakachofuata mbele yake ni nini.
Sawa Tony, mimi nakushukuru sana.
Asante sana pia, karibuni sana, tuendelee kufurahia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Njaro TV, huyu ni Tony ambaye umeweza kumsikiliza, amefunguka mengi, lakini pia umeweza kufahamu vingi ambavyo vinapatikana hapa. Sasa ushauri wangu ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba unakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma, lakini pia tumeambiwa kuna mashine ipo ambayo inakupima ngozi yako ili kufahamu matatizo ambayo yanakusumbua. Ushauri ni bure kabisa, lakini pia mengi utaweza kupata hapa kutoka TONNY Cosmetics. Mimi naitwa Magozi, popote utakaponiona ujue napeperusha vyema bendera ya Njaro TV. Karibu TONNY Cosmetics.